Ungana kwa Wakristo wote wa ulimwengu tukikiri imani yetu ya mitume. Na mwamini Mungu Baba Mwenyezi, Mungu wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, ondoleo la kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Bwana akae nanyi. Na tuombe. Bwana uturehemu. Bwana utuonyeshe rehema zako. Bwana uwabariki watawala wetu, uwavike haki wahudumu wako, uwaokoe watu wako. Bwana, utupe amani siku zetu. Bwana. Mungu utuumbie ndani mioyo safi. Sala ya siku.
Leo ni Jumapili ya nne wakati wa Majilio, na tuombe. E Bwana Yesu, Mwokozi na mkombozi wetu, tunakutukuza kwa kusudi lako njema la kutuokoa, kwa sababu hukuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu kupitia kwako uweze kuokolewa. Na kama vile Mariamu alivyodhamini ujumbe wote wa malaika, ndivyo mioyo yetu nayo inavyowaka ndani yetu tunapongojea kurudi kwako kama mfalme na mhukumu. Tusaidie tuwe tayari. Twaomba haya katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu.
Amen.
Amen.
Tutashiriki kwa pamoja kuomba Mungu atupe amani. Mungu uliye mkuu wa amani na mpenda mapatano, kujua wewe ni uzima wa milele, kutumikia wewe ni uhuru ulio kamili. Utulinde sisi watumishi wako wanyenyekevu katika mashambulio yote ya adui zetu, ili sisi tukitumainia ulinzi wako tusiogope nguvu za adui wowote, kwa uwezo wa Yesu Kristo Bwana wetu. Tuombe neema. Bwana Baba yetu wa mbinguni, Mungu Mwenyezi uishie milele, uliyetujalia tuone siku hii salama, utulinde leo kwa uwezo wako mkuu, tusianguke katika dhambi wala tusiingie katika hatari yoyote, lakini matendo yetu yote yaongozwe na wewe. Tuyatende siku zote yaliyo ya haki mbele yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, Hukumuni.
Bwana Yesu, wewe uliye mwamba wetu, twakushukuru, twakuamini, twakuabudu siku hii njema. Tumekuja kukurudishia shukrani kwa wema wako, fadhili zako na nguvu zako katika maisha yetu. Asante Baba kwa vile umetuongoza kutoka mwanzo wa mwaka huu na umetuleta katika mwezi huu wa Disemba na umetupa nafasi ya kuja mbele yako kukushukuru. Tunakushukuru Baba kwa sababu umekuwa mwaminifu. Katika mambo yaliyo mazito umetembea nasi. Katika majonzi Baba umeweza kutupangusa majonzi. Katika furaha zetu Baba umekuwa pamoja nasi. Katika tabasamu zetu Baba tumekuona. Tunakushukuru kwa wema wako na nguvu zako na fadhili zako katika maisha yetu. Asante Baba kwa sababu ya kutuleta pamoja siku ya leo ili tuje katika nyumba yako kukuletea shukrani, kukuabudu na kutukuza jina lako na kuliinua jina lako, e Mwenyezi Mungu. Tunakushukuru kwa sababu ya nchi yetu ya Kenya ambayo umeendelea kutuongoza na kutufadhili katika maisha yetu, hata katika wakati mgumu ambapo tumekuwa tukipitia kutoka mwanzo wa mwaka huu, wakati tumekuwa na ugonjwa ambao umefanya kuwe na mambo ya mabadiliko. Wewe Baba umetembea nasi na ukatuongoza na ukatubariki na ukatupa amani. Tunakushukuru kwa sababu ya viongozi wetu, kwa sababu ya rais na mdogo wake, viongozi wote wa serikali kuu, wa serikali za kaunti, viongozi wote katika nchi yetu. Baba, twasema siku ya leo uendelee kuwaongoza, wamiminie baraka yako Baba, ili katika kazi zao wakitenda wajue kutenda haki mbele yetu na mbele ya macho yako katika jina la Yesu. Hata wakati huu Baba tunataka kushukuru kwa sababu ya familia zetu. Baba, umeendelea kutubariki katika njia ngumu. Baba, tumekuita na tumekuona. Twakuomba siku ya leo uendelee kubariki jamii zetu. Wakati huu tunakushukuru kwa sababu ya watoto wetu ambao wanarudi nyumbani wakati wa likizo. Baba, tunakushukuru kwa sababu umeweza kutembea nao katika masomo yao wakati mgumu ambapo tumeona mambo yakitokea katika mashule. Umeendelea kuwabariki, umeendelea kuwahifadhi. Twakuomba Baba uendelee kuwaongoza katika maisha yao. Siku ya leo tungependa kukumbuka jamii za wale watoto ambao waliofariki kutoka Chogoria. Baba, twakuomba kumbuka jamii hizo na ukumbuke watoto wetu ambao watakuwa wakisafiri. Mwenyezi Mungu, uweze kuwahifadhi na kuwapatia safari ambazo zimelindwa na wewe. Watu wakisafiri katika nchi hii yetu Baba, tunakemea hali zote za barabara ambazo zitaleta maafa na majeraha katika jina la Yesu. Twakuomba Baba uendelee kutubariki, uweze kubariki viongozi wetu wa kanisa, hasa wakati huu Mwenyezi Mungu twamkumbuka askofu wetu Charles. Mkumbuke Baba anapotuongoza, anapotuelekeza katika askofu huu wa Mount Kenya South. Twakuomba ubariki familia yake, ubariki kazi zake na mafikra zake, e Bwana. Bariki hata kanoni wetu siku ya leo, bariki familia yake. Twakushukuru kwa sababu hata ya Assistant Provost na mchungaji Michael na mchungaji Grace, hata na mchungaji Munyui ambaye tuko nao siku ya leo. Baba, endelea kuwaongoza na kuwatendea mema. Tunakushukuru kwa sababu ya Wakristo wote nchi nzima ambao wanakutana siku ya leo ili wainue jina lako, hasa sisi ambao tunakutana hapa siku ya leo. Twakuomba Baba uendelee kutuhifadhi na kujibu Matakwa yetu, wote ambao wataweza kuingia katika nyumba hii kukuletea maombi yao siku ya leo, Baba uweze kuwabariki na uweze kuwakumbuka. Twakumbuka walio wagonjwa nyumbani, walio hospitalini. E Mwenyezi Mungu, wewe Baba hakuna mtu ambaye huwezi kuponya, kwa sababu wewe ndiye Mungu mponya yote. Twakuomba uendelee kuwaponya siku ya leo katika jina la Yesu. Baba, twakuomba utembee nasi, tembea nasi na uwe mfariji wetu, na uendelee kututia nguvu katika safari hii, ili tuweze kuona mwisho wa mwaka huu na tuweze kuona mwaka ujao tukitukuza jina lako. Tunakumbuka Baba wakati kama huu ambapo hapa kanisani tuna project ya kukujengea nyumba yako. Tukumbuke Baba, na uweze kunena na nafsi zetu, nena na roho zetu, e Mwenyezi Mungu, ili tuweze kukujengea nyumba tukiwa na roho safi, tukiwa na mioyo safi, mioyo minyenyekevu, ili uweze kutukuzwa na kuinuliwa katika maisha yetu. Tubariki Baba, tukuomba katika jina la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Tuweze kumaliza pamoja kwa sala ya Kristomo Mtakatifu. Mwenyezi Mungu uliyetupa neema wakati huu, tushirikiane kukuletea maombi yetu kwa moyo mmoja. Umeahidi ya kwamba watu wawili au watatu wakusanyikapo katika jina lako, utawapa mahitaji yao. Uyatimize sasa, e Bwana, maombi ya watumishi wako kwa jinsi itakavyotufaa, ukitujalia tujue kweli yako katika ulimwengu huu na uzima wa milele katika zamani zijazo. Amen. Amen.
Twasema asanti, twasema asanti, twasema.
Asante ewe Mungu. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristu. Bwana asifiwe. Kwa niaba ya Provost tumealikwa sisi wote tusikie tuko mahala ambapo Mungu ametuandalia asubuhi njema, tukiendelea na ibada ya asubuhi hii. Paybill yetu ni 593229 na iko kuna vibandiko huko kando ya kanisa. Wednesdays asubuhi tunakuwa na maombi kuanzia 6:30 mpaka 7:30, na maombi hii inakuwa live kwa Facebook. Tafadhali umealikwa. Alafu saa 7 mpaka saa 8 jioni tuko na ibada ya Holy Communion, pia tumealikwa. Fridays 5:30 to 6:30 nakuwa na hymnal hour, na Friday hii tutakuwa na ibada ya Carol service, kuimba nyimbo za Krismasi, na ibada itaongozwa na baba yetu askofu kuanzia saa 11 jioni. Wamama wote wanaulizwa kwa heshima kuachwa baada ya ibada. Kwa niaba ya wagonjwa na wale wakongwe, kutakuwa na ushirika mtakatifu, watapelekewa manyumbani kwao kuanzia saa 3 asubuhi, Thursday 23rd, tarehe 23 Alhamisi. Siku ya Krismasi ni Saturday 25th, na kutakuwa na services zote. Kwa hivyo ibada ya Kiswahili itakuwa kuanzia saa 2 hadi saa 3. Tumekaribishwa wote. Wapendwa wetu wa Duberi ndio wanatukaribisha siku ya leo, wako na waona kwa mlango, wamevalia vizuri sana, tuwapigie makofi, na wanafanya kazi njema. Mungu aendelee kuwabariki. Na siku ya leo wapendwa wa Duberi wako na siku kuu ya kufunga mwaka. Kwa hivyo wapendwa wa Duberi tushike hiyo. Sunday ijayo tutahudumiwa na cell group ya Ruthiroine. Kwa hivyo watu wa Ruthiroine wajiandae, na watu wa Ruthiroine pia wameulizwa na Kinara wao wakutane baada ya ibada. Sunday ijayo ndiyo tarehe 26, kutakuwa na retirement ya Mama Waweru ambaye amehudumia kanisa hii kama vaja. Tukuje tumejiandaa kumshikilia. Tumeendelea kujulishwa juu ya ujenzi wa kathedrali mpya. Tuko na model hapa na tuko na rotating brick ambayo inatukumbusha juu ya kazi ambayo iko mbele yetu. Kwa hivyo kwanza kuna kazi ya watu ambao wamesomea maneno ya ujenzi, ni architect ama engineer. Kuna hitajika mtu ambaye atasimamia ujenzi wa kathedrali, ndiye construction project manager. Utapata maelezo kamili ukitembelea ofisi ya provost kama wewe uko na requirements hizo. Tunaendelea pia kujitayarisha kwa sababu ya ujenzi wa kathedrali, na tunauza vitu kadhaa, badge na zinginezo. Tuko na diaries, tafadhali tununue hizi diaries. Kuna notebooks ni za mwaka ujao 2022 diaries. Kwa hivyo na vitu zingine, ukitembelea desk utaona ni nini utanunua. Kuna msalaba ili uwe na pahali ya kuomba wewe na familia yako kwa nyumba na vitu zingine. Tukifika hapo tuko na card ambayo tunaombwa tuchukue. Card iko na nambari ambayo utakuwa unafuatana nayo, na hii card utakuwa unatoa matofali yako kwa kipindi cha miaka miwili kuanzia mwezi wa 11 uliopita ambao tulileta matofali kwa njia ya kumshukuru Mungu na tukapata kiwango ya 4 million na tukaweza kupata 2% ya pesa ambayo tunataka ambazo ni milioni 180. Kwa hivyo ukichukua pledge form utaandika jina lako, nambari yako ya simu na kiwango ya pesa ambayo utapeana kwa kipindi ya miaka miwili. Hiyo pledge form hii utaweka, lakini kuna dogo yake ndani yake iko na namba similar, kwa hivyo pia utaandika na hii utarudisha kwa kanisa. Naweza peana hapo nyuma kwa registration desk every Sunday, ama unaweza rudisha kwa ofisi ya provost. Na pia kupeana, unaweza pia kuja na bahasha ambayo umeweka matofali yako kila Sunday, na unakumbuka kuweka nambari yako na jina yako na namba ya simu ili matoleo yako iwe acknowledged. Kwa hivyo kila Sunday na weekdays pia wakati wa ofisi unaweza tembelea ofisi ya provost utoe matoleo yako, na pia unaweza toa kwa njia ya paybill number uandike bricks, na tutabarikiwa sisi wote na Mungu. Tukifanya hivyo tutakuwa na Thanksgiving ingine tarehe 13 mwezi wa pili, kwa sababu tutakuwa tukirudisha matofali quarterly, lakini kwa vile kadi imeandikwa unaweza rudisha every Sunday, any Sunday unaandika mwezi kwa sababu kadi iko na mwezi, lakini sisi sote tunakusanyika kila quarter ya mwaka kuleta matoleo yetu. Kwa hivyo the next Thanksgiving itakuwa 13th of February, lakini tuwe tukitoa pole pole, ndiyo maana ya pledge. Asanteni.
Amekuwa nasi na kutunenea hasa wakati tunakuja kumalizia mwaka wa 2021, na siku leo amemwandaa mhudumu wake Mchungaji William anatuletea neno la Mungu siku hii. Fungua moyo wako Manake Mungu hajachoka na hatawahi choka nasi kutunenea na kutuleta katika mienendo yake. Kama umekuja umejitayarisha kumwabudu Mungu na fungu la kumi na kuleta matofali, tafadhali simama tukaweza kuomba kwa pamoja.
Na tuombe. Mungu Mwenyezi, wewe ishie milele, ambaye peke yako hutubariki na hutuongoza. Wakati huu tunakushukuru kwa wale wote ambao wameleta fungu lao la kumi na hata kwa wale wote ambao wameweza kuleta tofali katika nyumba yako. Tuendelea kukuomba Baba, uendelee kutumiminia baraka zako, kutembea nasi na kutubariki katika kazi zetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu tuomba. Amen.
Basi nena nasi Mwenyezi Mungu kwa njia uonayo itatupasa kufikia Mungu Baba roho zetu na hata Mungu Baba maisha yetu. Katika jina safi la Mwana Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Na tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa fursa hii ambayo amenipa kunena neno lake katika madhabahu haya, na hasa namshukuru kasisi mkuu ambaye amesimamia madhabahu haya. Tumesomewa somo katika Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa 6 kutoka mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Nami leo nikiongea nitakuwa nikiongea kuhusu kwa kweli sisi tumezaliwa mkombozi. Isaya nabii alitumiwa na Mungu kwa sana kutabiri kuja kwa mkombozi ambaye alikuwa amegonjewa kwa sana na Wanayahudi, wale ambao walikuwa wamefika katika kikomo cha kutawaliwa na Warumi. Basi Isaya tuambiwa ya kwamba ilifika na akatabiri miaka 700 kabla ya Yesu kuja. Na akatabiri ya kwamba kutazaliwa mtoto na Bikira Mariamu, na katika jiji ama katika wilaya ya Judea, mji mdogo wa Bethlehemu, hapo ndipo Masia angezaliwa. Na haya basi yalikuwa pia yametabiriwa na nabii Mika katika Mika sura ya 5 mstari wa 2, na akasema ya kwamba bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kwa miongoni mwa elfu ya Yuda, kutoka kwake wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale na hata tangu milele. Kwa hivyo kuja kwa Masia kulitabiriwa na manabii ambao twasoma kuhusu wao katika lile Agano la Kale, ambao walitabiri kuja kwa mkombozi. Lakini njia ambayo Wayahudi walikuwa wamengoja kuja kwa Masia ilikuwa njia ambayo waliwaza ya kwamba itakuwa ni njia ya vita kuwakomboa kutokana na weledi wa juu wa Warumi. Lakini hivyo haikuwa, sababu utawala ambao uliangaziwa na kutabiriwa ulikuwa uje kwa njia ya amani. Basi kama tulivyosomewa kwa hilo somo, tunaona ya kwamba huo utabiri ulifika na Mesia akazaliwa. Na kupitia kuzaliwa kwake maandiko yakasema utawala ambao uliokuwa katika enzi hizo ulipata kujua kuzaliwa kwake. Na haswa tukiingia katika Injili ya Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 11, tunaona Mfalme Herode akighadhabishwa sana kusikia kutoka kwa majasusi, mamajusi ama wise men, ambao walienda kumlaki na hata kumwabudu Yesu Kristo, sababu walikuwa wamesoma kuhusu kuja kwake. Naye akaghadhabishwa sana kusikia kwamba kunaye mzaliwa mfalme ambaye atakuwa mfalme wa Wayahudi, na hilo jambo likamsumbua kwa sana, na akaliwaza na kuwazua jinsi ambavyo angeangamiza maisha ya huyu mtoto. Lakini naye Mungu kupitia mipango yake bandala akaonekana kumsaidia ama kuwasaidia Yusufu na Mariamu ili waepukane na mipango ambayo ilikuwa ya mfalme Herode. Ama kwa kweli sisi kama Wakristo tunapoingia katika muda huu wa Krismasi, ni vizuri tujue ya kwamba kwa kweli mtoto amezaliwa, na amezaliwa kwa njia kuu. Tunapokumbuka jinsi ambavyo alianza hiyo safari, safari iliyotabiriwa kuja kwa Mesia mkombozi wa watu wake na hata mkombozi wa sisi wa Kristo, basi tunayo sababu ya kunyenyekea mbele zake na haswa kujipa nyoyo zetu katika ufalme wake ili aandamane pamoja na sisi. Kunavyo vipengele ambavyo vimesimama sana na vimenakiliwa hapo katika somo letu ama somo ambalo linatuongoza Isaia, kutoka mstari wa 6, ambapo huyu nabii alisimama na akasema, kwa kweli tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Na katika hayo tunaweza ona vipengele sita ama vipengele sita ambazo zimesimama sana katika somo hilo, na ndivyo ningependa tuongelelee siku hii njema ya leo, tunapokumbuka ya kwamba mtoto kazaliwa katika maisha yetu sisi kama Wakristo, nayo tunayo sababu ya kufurahia na kuwa na furaha isiyo na kifani katika nyoyo zetu tunapozidi kumtumikia na kumwaminia maisha yetu na familia zetu. Nacho kipengele cha kwanza katika somo hilo la Isaya sura ya 9 mstari wa 6 na 7. Kipengele cha kwanza ni vizuri tujue kama Wakristo, kwa sababu si kwa ajili yetu mtoto kazaliwa. Mtoto anapozaliwa hata katika jamii zetu tunayo furaha gaya sana katika kumpokea yule mwana, na hata kupokelewa kwa huyo mwana twawaita watu ili washangilie. Nasi basi tumetwikwa jukumu na Mwenyezi Mungu kumlaki huyu Mwenyezi Mungu na hata kumkubali katika nyoyo zetu, kumlaki kwa njia ya kumtumikia na kujipa sana katika ufalme wake, sababu tunayo sababu kubwa ya kuja na kuzaliwa kwa mwana Yesu Kristo. Huyu ni mtoto ambaye aliyetabiriwa na mpango wa kuwaleta binadamu katika ufalme wa mbinguni ambao ni ufalme wa Mungu ukaanza na ukang'oa nanga. Kwa hivyo tunayo maana kuu kwa ajili Yesu Kristo amezaliwa. Kipengele cha pili ni kwamba uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Ni vizuri tujue ya kwamba Tunayo aina tatu za ufalme katika maisha yetu. Tunao ufalme wa binadamu, na hasa tukiangalia katika nchi yetu ni mhula wa mwisho wa mfalme ama nimuite rais wetu Uhuru Kenyatta. Na huo ufalme wa binadamu unakuanga na muda, na ni wa muda mchache sana. Na tunao pia ufalme wa kanisa ambao unasimamia ufalme wa mbinguni na unakuwa daraja kutoka kwa ufalme wa binadamu hadi ufalme wa mbinguni. Na ufalme wa tatu ni ufalme wa mbinguni ambao ni wa kipekee sana na ni wa nguvu zaidi, ambao sasa unasimamiwa na huyu mtoto ambaye alitabiriwa, Yesu Kristo Masia, mkombozi wa binadamu. Ufalme wake hauna mwisho. Ufalme wake ni wa nguvu zaidi na waonekana kutokana na vizazi ambavyo vimepita hadi wakati kama huu. Na kwa hivyo kipengele cha pili ni ya kwamba uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Uweza wote uko mikononi mwa Yesu Kristo ambaye alipewa utawala na Mungu mwenyewe Baba, aje hapa duniani ili awe mkombozi wa wale wote ambao watamwamini kupitia kumwamini Yesu Kristo. Kipengele nacho cha tatu ni kwamba huyu Yesu Kristo atakuwa na kwa sana ni mshauri wa ajabu. He is a wonderful counselor. Ni mshauri wa ajabu, sababu kupitia maombi yetu na matakwa yetu ambayo twapeleka mbele zake, yeye anasimama mbele za Mungu Baba na anapeleka shida zetu, maombi yetu mbele zake. Na kupitia hiyo tunaona ya kwamba ni mshauri wa ajabu, anasimamia maisha yetu, na pia na yeye anachukua jukumu kubwa kupitia uwezo ambaye amepewa na Mungu Baba kutuelekeza katika njia za baraka katika maisha yetu. Na kwa kweli ni mshauri wa ajabu. Kipengele cha nne ni ya kwamba ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Anayeshika utawala ama anayetawala, utawala wake hauna mwisho kama nilivyosema hapo awali. Na kwa kweli twaweza ona kwa karne hizo ambazo zimepita, ufalme wako bado wazidi kuongelelewa hata sisi tutakapoondoka. Kabla maybe yeye hata kuwa amerudi, ufalme wake utazidi kuongelelewa, sababu ufalme wake ni wa milele. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Nacho kipengele cha tano ni kwamba huyu Yesu Kristo anasimamia ufalme wa ajabu sana, ufalme uliojaa na nguvu, ufalme ambao sisi kama Wakristo twapaswa sana kuushika katika nyoyo zetu na kuenenda pamoja naye katika maisha yetu. Ni ufalme wa amani. Anasimamia amani katika maisha yetu, na hata sisi tunapoelekea katika mwaka wa uchaguzi twajua yeye atakuwa mfalme wa amani na atatutangulia katika uchaguzi ujao. Ufalme wake kwa kweli ni wa amani. Hata ingawaje ufalme wake ulikuwa umeghadhabishwa ama umefanya mfalme Herode aghadhabishwe, hiyo haikufanya ufalme wake uwe wa vita ama usimamiwe na vita, bali ulisimamiwa na amani ambayo hata sasa twaiongelelea. Na hata kwa kweli twaweza sema sisi kama Wakristo, mwana amezaliwa na kwa kweli ni mfalme wa amani. Ni vizuri tujue ya kwamba sisi kama Wakristo tunayo sababu kuu ya kumpokea huyu mwana, na hata tukienenda mbele tujue ni yeye kiongozi mkuu, na kwa kweli ya kwamba ufalme wake umedhihirika kwa sana na utazidi kudhihirika katika maisha yetu tunapozidi kumwamini, sababu yeye ni Mungu muweza. Kwa kweli tumezaliwa mtoto. Kwa kweli ni mfalme utakao kuwa begani mwake. Kwa kweli huyu Yesu Kristo tunayemwangazia kuzaliwa ni mshauri wa ajabu. Ama kwa kweli tukiingia katika maisha yetu, yeye ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, na haswa kujua kwamba ufalme wake ni wa amani. Nasi basi Mungu atusaidie ili tushikamane na ufalme huu, ili ufalme huu utawale maisha yetu, utawale familia zetu na jamii zetu, utawale hata kanisa lake, utawale hata nchi yetu tunapoangazia kuenenda katika mwaka wa uchaguzi. Nguvu zake zikadhihirika, ufalme wake ukadhihirika, sababu atazidi kuonekana katika ufalme wote wa binadamu, ufalme wa kanisa na hata ufalme huo ni wa mbinguni, sababu yeye ni mtawaliwa. Nasi basi tuendelee kukumbuka ya kwamba ni vizuri kupokea huyu mfalme wa wafalme katika nyoyo zetu, ili akuwe kiongozi na ili atutangulie na atuongoze katika kila hali na mali, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sana kwa neno lake. Ombi letu ni kuwa ufalme huu wa Yesu Kristu ambao tumepewa na Mungu ukaweza kututawala sisi wenyewe, nyumba zetu, familia na pia nchi yetu kwa utukufu wa Mungu. Kwa wakati huu tutamwabudu Mungu kwa matoleo yetu kama vile tutaongozwa na viongozi wa kanisa. Tunaposimama tuongozwe na sifa na wanakwaya.
Daudi leo amezawa Mwokozi ni Kristo Bwana alivyoandikwa. Huyo mwana wa mbinguni ataonekana, amelazwa kiorini, malazi hapana.
Twakutukuza maana wewe ni Mungu mkuu uliyeleta mwanga katika mioyoni mwetu. Tunakushukuru kwa maana kuna sadaka iliyo mbele yetu iliyopeanwa na waumini wako. Tunakutukuza kwa sababu utaitakaza na uikubali kwa kazi yako. Tunaomba baraka zako ziwe juu ya wale wote waliopeana, kazidi kubariki kazi ya mikono yao, kazidi kuwapa afya njema, kazidi kuwa pamoja nao, na baraka zako zikae juu yao. Katika jina la Yesu Kristo tumeamini na kuomba.
Baba Mungu Roho
Mungu wetu mtukufu wa nchi na mbingu, wewe
Milele kwa kweli kwetu umekuwa thabiti, na twakuomba utusaidie kukutegemea wewe, utuongoze, ututakase, ututawale mioyo yetu na miili yetu katika njia za sheria zako na katika kutenda ulivyotuagiza, ili kwa ulinzi wako mkuu tuhifadhiwe mwili na roho hapa duniani na milele, kwa Yesu Kristu Bwana wetu. Nayo amani ya Mungu Baba ipitayo fahamu zote iwalinde mioyo na nia zenu katika hali ya kumjua na kumpenda Mungu na mwana wake Yesu Kristu Bwana wetu. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu na ikae nanyi sasa na hata milele. Tuwashukuruni nyote kwa kuja ili tukamwabudu Mungu na kukumbushwa ya kwamba kwa kweli tumezaliwa mwana. Tuomba Jumaa hii, Ijumaa tuje siku ya Krismasi kumwabudu. Itakuwa weekend ya kumwabudu ambayo tunaanzia Ijumaa kwa sifa tukiongozwa na Baba Askofu. Jumamosi tuje hapa siku ya Krismasi tusherehekee kuzaliwa kwa mwana. Na Jumapili pia tuje tumwabudu Mungu na kumshukuru kwa kuleta hadi mwisho wa Jumapili ya mwisho ya mwaka wa 2021. Usikose ndugu yangu na dada yangu, na Mungu atatubariki. Twawatakia wiki njema, Krismasi nzuri iliyo na manufaa na baraka za Mungu tupewapo wimbo wa kutamatisha ibada. Asante.
Niongoze Bwana Mungu, ni msafiri chini, ni mnyonge nguvu sina, nishike mkononi. Umkate wa mbinguni, nilishe siku zote, nilishe siku zote. Kijito cha maji mema kitokacho mwambani, nguzo yako moto wingu yaongoza nyikani. Niokoe mwenye nguvu, nguvu zangu na ngao, nguvu zangu na ngao. Nikikaribia kufa, siachi neno lote, wewe kifo umeshinda, zinowe nguvu zote.